Jazba kubwa kweli kweli. Mbona jazba?
Unajua mimi nikitaka kusema siwezi kuongea na watu wa Simba. Ukitaka kuongea na watu wa Simba sasa kama Yefu na hao sui wanaitwa kama Mwaduki na nani kwa level yao ilivyofika. Mimi nikwambie kabisa katika Simba mpaka tulipopata mafanikio ni kutokana ukiwa na hela ni sasa kama Man City. Ukiwa na hela ukisajili wachezaji wazuri lazima utapata mafanikio. Na ukitaka kusema kama kocha kama Nabi hapa hakuna. Siku ile kule akabadilishia formation akawekea mabeki watupu wale jamaa wako nani pale wakawa wamechoka, akawekea pale winga huku, akamwekea Morocco, akamwekea nani, tumafunga kasi goli mbili. Sasa unasemaje kwamba eti kwamba Nabi sio kocha? Alafu unasema kwamba sio Yanga sio ina kitu chochote. Yanga eti kwamba eti wamepita ubingwa kwa kubebwa, wamepita ubingwa kwa kubebwa toka miaka 20 nani 2028 nani mabingwa mara 28 wamebebwa wale. Mpaka wamefika nusu wamebebwa wale. Kama sio chuki tu, ina maana mtu akifanya vizuri uwe msifie.
Wanasema nguvu za giza.
Nguvu za giza sasa tunapulizia dawa kama wenyewe walivyopulizia nani kule.
Rivers juzi walisema mmewapulizia dawa.
Si hatujapulizia dawa.
Mmewaibia hela.
Tumewapiga kule kwao mbili, hapa tukaja tukamaliza tukaona kwamba hamna, tumeiba hela ya kazi gani?
Mmeiba hela. Dola 5,000.
Dola 5,000 inatusaidia nini? Hebu niambie Azikia amesajiliwa shilingi ngapi? Yule Mayele kasajiliwa shilingi ngapi?
Pesa nyingi. Pesa nyingi.
Aucho kasajiliwa shilingi ngapi? Mpaka useme si tuibe dola 5,000 kwa wewe kweli unavyosema.
Pesa nyingi. Sasa sio mimi, Rivers ndo alisema.
Useme nini bwana, wanaweza kuiba hela?
Kwanza hatujasikia jina lako, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini.
Yasini.
Yaani haya ni maneno ya mkosaji tu. Mtu kama akapata mafanikio mpongeze, usimbeze.
Lakini nyinyi mbona hivi kipindi Simba anapata mafanikio mlimpongeza?
Mbona sisi tulikuwa tunawapongeza? Yes, tumempongeza kama nani kutokana na wachezaji wazuri ndio maana kapata nani? Kapata mafanikio. Hasa ukiona wachezaji kama mara mtu unamng'ang'ania huyo Chama kila siku Chama kila siku Chama, ukimtoa anapiga kelele. Hebu nikitaka nikwambie mimi hapa. Nikitaka nikwambie mimi hapa pale Yanga pale mchezaji hata ukimweka benchi ukimweka nani, lakini ukimweka mchezaji wote unapata matokeo, si kama wenyewe. Au unasemaje?
Au ndio ile wanasema ukimwona Mayele amekaa benchi mtego huo.
Sasa ukimwona na Mayele kakaa benchi, akikaa Clement anafanya mambo, ukimweka akikaa Msonda anafanya mambo, ukimnani huku ukimtoa nani huku ukimweka hata nani Farid Mussa anafanya mambo. Kwani sio umeona hapa au pale umeona?
Mimi nimepita hapa wanasema Yanga msimu hana kombe lolote lile.
Msimu gani? Yaani sisi tunachukua FA hii hapa nani nini nusu finali, hatufiki nusu finali, tunachukua kabisa kombe.
Huo.
Ndio nakwambia. Na sasa hivi tukishachukua kombe tutafanya matusi, yani hajawahi kutokea hapa Afrika. Mchezaji yoyote ambaye anatakiwa hata anauza bilioni 3 4 tutatoa sisi. Sisi tunatoa hela.
Malengo yenu hayo.
Ndio nakwambia.
Tumzungumzie kidogo Nabi, kocha mkuu wa Yanga.
Yes, yule Nabi yani tuseme nikwambia ni sio kama kocha gani. Yule kocha yani tuseme alikuwa hafai hata kufundisha Yanga. Yule kocha anafaa afundishe huko Ulaya.
Hafai. Chelsea wanapata tabu kila siku.
Ndio nakwambia yeye Chelsea anafai. Wewe angalia kama juzi hapa kawawekea wale wachezaji tu wale pale wale.
Ya tabu ana
Aka wale pale jamaa ukitaka kusema wale Rivers kama si maneno. Umepiga shot target ngapi?
kule kwao kupiga shot target hata moja. Hapa walipiga moja.
Hapa hapa umepiga moja. Hajapiga moja yoyote hapa. Hapa sisi tumepiga 3 2. Wenyewe wamefika wapi? Kama nani hakuwa nani tu pale likizo. Yaani hapa kama mtu nani ina maana tuseme hawa wanasema tu. Lakini kama sisi hapa ile siku ile tulikuwa tunataka wasingetufunga zile goli mbili. Mimi najua wanachotamba kwa sababu umetufunga zile goli mbili ndio maana wanajiona wenyewe kama Mungu mtu. Lakini ile pale kama tungekuwa tuna malengo tungekuwa kwamba hatuna nini huko mechi za kimataifa, hawa wasingetusumbua, hatusumbui hawa.
Sasa mbona mlipigwa?
Wenyewe sasa kama kuku wetu, ina maana kuku wako we unamshika tu popote.
Lakini mlipigwa.
Ndio nakwambia katupiga sasa, ndio kama mambo yao. Wale jamaa usikanyage uwanja, usiingie kwenye vyumba vya nani vya kubadilisha nguo, usiingie kwenye vyumba vya waandishi wa habari. Ukiwakwepa hizo hapo nani zao tu, basi umewamaliza.
Hizi ndizo mbinu zao, sio Robertino.
Kwambia sasa Robertino wapi?
Tumzungumzie kidogo Ibrahim Abdallah Bacca.
Halo. Yaani yule jamaa unaambiwa, yani akija Manchester, akija Chelsea, akija nani, yani yule mtoto anachukuliwa bila wasiwasi. Yaani hakuna hapa beki kwanza kufananisha na yule pale.
Hata Henock Inonga.
Hiyo kiononga na nini bwana? Wewe kama unataka nini ile pale anacheza na kama sio mchezaji wa Arsenal.
Sisi tafu.
Unakumbuka kuna Kolo Toure? Ndio kipindi kile pale sasa.
Ndo kazi yake.
Sasa hapo ukiangalia yule Mayele sasa kama Haaland.
Wananchi kazi yake moja tu.
Kazi yake moja.
Hakuacha.
Wewe utakaba ukinani tu pale akipata nafasi Akikuweka imo. Hasa kama hapo kitakuangalia.
Naulizwa huko mbona juzi na Simba kufunga?
Hasa kama Simba akufunga, amepiga nani ngapi? Wewe mwenyewe uliangalia amepiga shot target ngapi?
Sasa lakini si asikuingia golini. Kashindwa kumfunga golikipa bwana mdogo yule mechi ya kwanza hajawahi hata kucheza, mmeshindwa
Kapiga ngapi? Hasa kwani yule alikuwa anadaka, sasa alikuwa anatema tu hivi.
Sasa kama anatema
Ina maana bila mipango yao. Kwani wewe sikiliza nikwambie, timu mara ya kwanza ilikata upepo. Uongo kweli?
Yanga ilikata upepo.
Ilikata upepo.
Simba si aliingia na upepo?
Ulikuja kucheza.
Yaani ule upepo haukata kwa bahati mbaya.
Wale walipulizia display zao zile, ndio maana. Lakini wale hawawezi siku kutushinda. Iwe kama unavyoona sasa hivi hapa, waingie FA afu tukutane.
Mnawadonoa.
Yaani kama kuku tu. Sasa mimi nikwambie sasa hivi, sisi historia tunayokuja kuweka haijawahi kutokea.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Lazima likombe la shirikisho tunalileta hapa.
Hapa uwanja huu, ardhi hii, udongo huu lazima nikanyage.
Uwanja huu, ardhi hii, udongo huu. Na sasa hivi kama tukichukua nani? Yaani wale wachezaji waliokuwa Ulaya kule sisi tunaleta hapa.
Akina nani hao?
Yoyote unamjua wewe ambaye alikuwa mkali mkali, tunamleta hapa. Tunashindana na Al Ahly.
Amtaje mwenyewe mmoja. Mtaje wewe mwenyewe.
Ndio nakwambia.
Tamchukua.
Tunamchukua.
La hali wachezaji wao mkubwa ujue.
Sawa ndio. Sasa kwani sisi hatuna level? Kwani sisi hatuna level?
Ya kumna hela.
Sasa Maela analipwa shilingi ngapi? Aziz Ki analipwa shilingi ngapi? Sema mwenyewe. Yule nani analipwa shilingi ngapi?
Nani?
Yule Kennedy Musonda tuliomchukua kule Zambia. Sisi tumevunja mkataba kule. Tunamlipa shilingi ngapi? Pale kuna mtu analipa bilioni 23.
Analipwa?
Hiyo milioni 23 sawa sawa na wachezaji wa Simba waliokuwepo labda watatu ambao wanalipwa milioni 8 8 sio ngapi ndio waifikie.
Wanalipwa hiyo.
Bangala yule pale utamfananisha na nani? MVP yule pale kwanza. Hebu niambie mwenyewe.
Yaani kibanga.
Yaani Kibangala. Hebu sema mwenyewe.
Shughuli yake kazi, mzee wa kazi chafu.
Wewe mwenyewe umeona kama yule pale Aucho. Hivi wewe kweli kama hela yako ya mboga unaweza kumchukua kama mtu mchezaji kama Aucho wewe? Unaweza kumchukua mchezaji kama Aucho?
Lakini si umeona Simba ameshusha kifaa mshambuliaji.
Kumshusha nani? Ile pale magazeti tu mwenyewe ndio unauza magazeti. Si unaona wachezaji? Wewe utakuja kuona kama tukitaka sio ndapo. Wale wachezaji wote tunabeba.
Wale ambao wa Simba wale.
Wote wale sio Pepe kwa sisi tunabeba.
Nitaka mbebe chama nyinyi mkashinda. Mmeshindwa.
Mchezaji bana mtumia namna nini kilema mguu mmoja bana. Sisi nakwambiaje sasa safari tukinani ile pale nani ile finali. Yaani tutakuja kufanya kufuru mpaka nyi wenyewe mtakuja kushangaa kufuru tutakayofanya sisi.
Ingia finali.
Ndio nakwambia.
Mna uwezo sasa?
Hey, kwa nini tusiwe na uwezo?
Mtamtoa Marumo nyinyi.
Anatoka bila wasiwasi. Yaani hapa anapigwa zake tatu, ukienda kule unaziwia, tunamweka moja, shughuli inaisha. Kwani Mazembe alipigwa vipi? Kapigwa tatu hapa, kule kapigwa moja, shughuli imeisha.
Naingia finali.
Tumemsikiliza kwa historia tulioweka. Tumempiga Mwarabu kule, tukaingia robo. Tukampiga Mwarabu, tumeingia nini? Tumempiga Mwarabu tukaingia makundi. Tumpiga Mwarabu tukaingia robo. Uongo kweli?
Ndio.
Tumempiga nani Bamako yule,
Rivers United.
tukaja tukampiga Rivers, tumeingia nusu. Sasa utasemaje kwamba sisi kwamba tumepita si timu yetu, si kwamba eti kwamba sisi tu nguvu zetu za giza, sisi tunamwagia watu? Maneno ya mkosaji hayo. Yaani quality zetu sisi huwezi kulinganisha na Simba hata siku moja. Hata siku hii ulinganishe.
Lakini kuna wachezaji pale Simba wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga.
Kama nani?
Henock Inonga.
Hata siku moja.
Mohamed Hussein.
Kumshinda Baka yule kweli?
Inonga.
Anamshinda Baka yule.
Inonga na Baka ni mkali.
Baka. Wewe si umeona mwenyewe anavyoingia uvunguni yule pale, mtoto wa Kipemba? Au wewe uone?
Anazama uvunguni kabisa.
Sasa umeona pale juzi Takuni anavyocheza. Ni kama Ulaya.
Bwana mdogo.
Bwana mdogo tu yule pale.
Shabalala.
Shabalala nini? Shabalala ni kushambulia tu, kukaba yule akabe.
Na Joyce Lomalisa.
Ya, bwana ndio usiseme yule anaitwa waziri wa maji.
Mzee wa kuyamwaga.
Mzee wa kuyamwaga ndio yule.
Mzee wa kazi.
Mzee wa kazi chafu.
Lakini mwanzo ulionekana mfuko kweli kweli.
Mwanzo kweli alionekana nani hapo watu wakawa wanamuelewa.
Hata wewe kuaminia nini wewe?
Hata mimi nilikuwa sijamwamini kweli. Lakini baadaye akaingia kwenye mfumo fresh. Kwani nikwambie sisi hatujawahi kufeli hata kumchukua mchezaji hata mmoja tukafeli. Hiyo never.
Michael Sarpong.
Michael Sarpong ndio kile, lakini kwa miaka kama hii hapa. Sikiza nikwambie kwamba kama sisi tuo bora. Sisi tulikuwa na wachezaji 15. Tukafanyaje? Tukawaacha, tukasajili upya.
Tukaja tukasajili wachezaji 16. Kuna mwaka mmoja tulifukuzaga wachezaji 30. Tulicheza na Simba, timu inaitwa Yanga Yoso, yani ile Yanga B ile, tumecheza na Simba. Mdomo ulimi huu. Nikwambie historia yetu sisi hapa. Ya wanaweza. Yaani uweke kwa mfano, umweke ule Chama, umweke ule Kibu Dennis, umweke ule sui nani Baleke, umweke sui ule nani, umweke nani huyu, umweke huyu nani wanamuita?
Saidi Ntibazonkiza.
Sio Saidi Ntabozoki za bwana. Umweke huyu Kibu Dennis, alafu nani yule pale kama watapata matokeo. Lakini sisi tunaweza tukachukua hata wachezaji wa bitu pale, unapata matokeo.
Mkawaweka pale.
Unaweka pale Dickson Ambundo unapata matokeo.
Akina Dickson Yambundo. Wakaenda kumaliza kazi akina Dennis Nkane.
Sasa Dennis Nkane kwa mwenyewe unaona. Angalia yule pale mtoto Clement Mzize. Yule hata ukitaka ukimsema kwamba Mahela asubuhi ile acheze anakuweka goli.
Bado anakuweka goli.
Sasa kikosi chetu kikubwa ni kipana.
Kwa kikosi chenu kikubwa na kipana.
Na safari ndio usema ndio utakao ndio watajuta.
Wafahamu.
Sasa hivi ndio watajuta.
Mnaingia finali.
Naingia finali na usajili utakaofanya watakoma.
Siku hizi Yanga,
Sio kwamba ile Yanga ya bakuli ile acha, ile hakuna.
siku hizi mpaka Nondo anakuwa bingwa wa maassist.
Sasa hebu fikiria kama ungekuwa wenyewe yule Nondo alivyotoa zile assist hapa kila saa kwenye magazeti usingekaa. Ungekuambia beki la dunia, beki la dunia. Sisi hatuna mbambamba, sisi ni kunafanya vitendo.
Piga assist zake mbili.
Assist zake mbili basi. Sisi ni vitendo.
Nimerudi kulinda huku umeenda nje.
Lakini kuna ni basi midu kulunduki basi. Kwa hapa sasa tunampiga yule pale Marumo, maana yake hawa kazi yetu, kazi yao huwa wanapokea wageni. Kwa hiyo tunampiga
Sasa hivi tena Simba na sisi ndio bingwa wa kupokea wageni.
wenyewe ndio wanapokea wageni.
Nyinyi ndio bingwa wa kupokea wageni bwana.
Mimi kitu wanachofanyaga wenyewe ina maana wanachotutoa ni wenyewe wanapokea wageni wale, wanawapa kila kitu. Kama ile hali ilikuwa moja moja hapa kaja kutufunga goli moja kule. Ni wenyewe ndio wanaofanya mipango hii. Si hatuna nani hapa. Mwaka mmoja walikuwa wanacheza Stella Abidjan wameingia finali. Wenyewe wanacheza 93, wanacheza vitu tukawafurahi, sawa?
93 hiyo.
Tukawa tumefurahi, tukaona kwamba uzalendo. Badala ya kufunga, badala ya wenyewe wagangamale hapa nyumbani, wenyewe wakalemaa, wakafungwa goli mbili. Uzalendo ukatushinda kweli. Ndio mpaka leo wanatuletea uhasama sisi.
Kwani
Na ndio maana kuna nini akasema Tanzania kitu cha nini? Cha mwandawazimu, ambaye alisema Mwinyi.
mpira wa Tanzania wewe umeanza kufuatilia lini?
Mimi mpira kufuatilia toka Tanzania ni toka kipindi kile baba yangu amefariki, mimi naenda Simba na Yanga. Tena Simba na Yanga sio hii. Watu walikuwa wanajazana, wanakanyagana mpaka wanakufa. Watu walikuwa wanakiana nyumba, gari.
Miaka
Skani ya Mwanamboka kama unakumbuka.
mbali huko sana.
Mtu mpaka anaingia kwenye nani pipa la mafuta taa.
Kufanyeje huko?
Si mtu kaka, lakini hawa jamaa zetu hawataki kusema ukweli. Yaani wenyewe kama wenyewe wanajiona wenyewe ni kama ndo wenyewe tu. Lakini kumbe sivyo. Unaona?
Nyinyi ndio wazee wa kumaliza shughuli.
Sisi ndo wazee wa kumaliza shughuli. Kama historia tumeweka sisi, wazee historia sisi. Kila historia tumeweka sisi.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Kwa ni mitaa ya Mwembe Chai ambapo mimi nilikuja hapa leo kupiga story na mashabiki wa Yanga na Simba. Watu wamefungua kweli kweli. Kumbukwe tu leo hii siku ya Jumatano Simba atakuwa uwanjani mbele ya kikosi cha Namungo, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Tambo zimekuwa nyingi, tushuhudie nini ambacho kitatokea baadaye. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni G&T Online TV.